Bwana, kazi ndo hii.
Ah, baba mimi milango hiyo.
Na ushaiona. Sasa wewe kazi juu yako sasa.
Ah, mimi bana tukijaliwa kama si leo kesho takuletea mteja.
Ehe.
Hii milango yenyewe milango hii.
Eh.
Lakini baba nawe punguza tamaa.
Tamaa kivipi yani?
Tamaa wewe kishakuletea pesa wewe.
Eh.
Waona mimi kunipa pesa hata kama vile sijui kitu gani.
Majumba ndio haya hapa marefu marefu, lakini simuoni dalali mbona? Ngoja nipige simu kwanza.
Wewe mwenyewe unanikubali.
Anakubali
Kwa hiyo mimi namkimbilia mtu. Kwa hiyo baadaye fanya kazi lakini.
Haya mimi nitaingia chakachaka. Haya usijali.
Ah.
Na huyu naye hajafika. Halo.
Salamu alaikum. Ah, mimi nishafika hapa kwenye majumba marefu marefu haya yana makuta kuta hapa. Nipitie njia ipi hapa?
Hiyo njia wewe ifuate moja kwa moja hiyo. Huku mbele utakuta nyumba ina milango mitatu ya bluu ya duka.
Ah, haya sawa.
Mimi nakusubiri hapa.
Haya basi sawa, nakuja basi, okay.
Haya haya. Nashinda hata kujiongeza naye huyo. Sema ngapi kwa mtoto anilete. Aje naye hapa. Au huyo. Tusubiri mtungeni huku mtusonjua. Na mashaka. Na hii milango hii. Hii tukijalo mbona ajikodisha hii? Hii ajikodisha wenyewe. Hii ajikodisha wenyewe hii. Hii tukijalo nitaka kunja pesa kama gari la mshahara. Halo.
Ah, bosi wangu ndio wewe kumbe.
Ehe mie. Vipi?
Ah, habari safi, habari yako?
Safi.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Habari za siku?
Wema.
Vipi salama? Wewe ndio dalali?
Salama. Ehe ndiye. Mimi ndo Dalali Kibacha.
Haya, asante sana. Inshallah.
Sasa
Naam.
nitakusikilize lakini na si tukae kitako hapa au
Hapo pote tu, wewe mwenyewe tu.
naambia basi. Shida kubwa nini? Kiwanje, nyumba, gorofa, kisima, vitanda, vyote megari, zote ngazi zangu hizo.
Ah, hapana wewe bosi wangu. Mimi shida yangu nataka chumba kilicho kikubwa.
Baba chumba kushapata. Tena nakwambia chumba ambacho nitakwenda kupeleka wewe. Baba chumba 14 kwa 14.
Sawa sawa.
15, ile 15. 14 kisha kwa maana kwa mna vyumba viwili, 15 kwa 15.
Kuna
Halafu ndicho chumba kikatikati ya mji. Unisikia? Kikatikati ya mji.
ya mji.
Maji nakwambia hapo ndo unasema ndo penye ile nini hasa chemchemu ya maji. Maji hayafungwi. Umeme nakwambia hata kama watumia nini, hauna sijui kupungua kufanya hivi, kupesa pesa, umeme sasa hivi hapo mtakapokupeleka panaweka historia yafika hata miaka 20 25 umeme haujazimwa hapo.
Sawa, nimekusikia vitu vyote. Gari inafika?
Sasa baba ndo mjini, sasa mjini hakufiki gari itakuwa ni mjini huko. Ha?
Sawa.
Huko itakuwa si mjini.
Kama kuna njia ya gari inafika, basi haina tatizo.
Ehe, ni hapa hapa mazingira haya tu, ukimaliza nyumba zako 2 3 4 5 tu hapo.
Ah, basi okay, twenzetu.
Tuweze tukakupeleke. Twende.
Oya, dalali. Tuna nyumba zote huko juu tumeziacha, sasa tunaingia porini.
Baba hii shortcut hii tena mji uliokuwa huko utausahau hasa. Tuweze tu. Mimi nakupitisha shortcut baba.
Hey.
Utahumiwa hasa.
Naona umeniambia hapo tu, lakini naona mbali.
Baba si mbali huko, ajua tunakupitisha huko kwa sababu ule ile njia pajengwa daraja. Ila kuna lami mpaka chini ya nyumba mpaka chumbani hasa Mheshimiwa Hassan Mwinyi kanaitia ndani hasa lami.
Ndio.
Lakini sasa pana sehemu pajengwa daraja hapo nje ifungwa. Wote na tunyoshi hapa.
Ndio shortcut mara moja.
Dalali.
Sio na wasiwasi.
Umeniambia hapo tu karibu, ni karibu na barabara, lakini naona mbali sana.
Baba, twende sijali. Tena mimi nikukolisha chumba, ndio ukolisha ukuta sawa. Maana nakwambia chumba he.
Baba, nikuvushana mito huku?
Sasa twavukishana mito vipi na wewe au hutaki chumba? Kama hutaki chumba naambia usinihangaishe.
Umeniambia mimi ni mjini, lakini leo hapa tunavushana mito hapa.
Baba, huu mto huu haya maji na maji twatumia, maji yana faida kwa binadamu. Sasa ukiniambia kama haya maji maajabu kwako, basi mimi nashangaa sana akhi. Twende nikaukabidhi chumba huku.
Huku mimi naona ni kulishana mamba huku. Kwa hali hii ni kulishana mamba huku.
Huku kwetu mambo hajafika twenzetu baba, utazoea, ni hali ya kawaida tu hiyo. Chupa eka nguo hapo.
Wewe umeniambia ni mjini, halafu leo tunavushana mito kama hali kama hii.
Chupa hapo. Ah, baba na wewe. Ah. Nenda ukabidhi chumba huku cha na heshima ze.
Hili chumba ni adhabu ambayo iliyoko huku.
Wahenga wa zamani wakwambia vumilia joto la bekari upate nini? Upate mkate. Sasa baba wewe washindwa vumilia na wataka chumba na kunaambia watakaoa. Hayo mkioto kuja mweza wewe. Ikiwa sulubu za kutafuta chumba tu walipita ukinilalamikia mimi. Hayo yo mke tuja kuwaje?
Mke nitamuweza.
Ha?
Na pia tunavuka mto mwingine.
Ehe, tusivuke mto vipi na ndo njia za huku.
Ni huko sendi.
Kazana basi mpale tu.
Sendi huko ndanaonyesha chumba, ndanaonyesha kaburi.
Sasa nitakuonesha kaburi kwani nkubali nikakuonesha makaburi nikakuonesha chumba.
Huko hakuna chumba. Mimi umeniambia ni mjini. Leo unanipeleka huko. Mimi siendi huko.
Baba, hili mpori, lakini ukitoka hapo tu baba wangia mjini mjini hasa.
Huko hakuna mjini kwa pori hilo.
Wenzetu basi.
Huko ni komba huko. Mimi huko siendi huko. Baba, turudi.
Twende baba, mbona nataka nikosiza riski zangu na nimeshazungumza na mwenye nyumba huko.
Huko hakuna riski. Mimi siwezi nikakaa sehemu kama hizo za porini kama huku.
Jamaa.
Siwezi nikakaa mimi. Mimi umeniambia ni mjini na mimi mambo yangu yote, kazi zangu zote nifanye mjini mjini huko. Sio nifanye huku porini.
Sasa
Sasa mimi saa ngapi nitakuja? Boda boda atavuka mito kama hapa. Mimi nakaa mbali huko.
huku nakwambia tangu mtokako nakwambia hii shortcut tuliopita, lakini njia ipo chini ya nyumba hasa, pana lami mpaka chini ya nyumba, lakini sasa daraja, kuna daraja la jengwa huko. Kwa hiyo ile njia ifungwa. Wewe kwani tuweze tumpale tu jamaa, twendeni
Mimi huko nishakwambia siendi. Au una lengo gani wewe sasa kunipeleka huko mimi?
na lengo gani? Kwani mimi mtoka huko na lengo gani? Ha?
Nikukodisha chumba lakini sio porini huko.
Sasa tushantoa kote huko, shafika hapa leo kumkole mtoto kwenda hapo kwenye nyumba anaambia hutaki.
Mimi huko siendi, mimi huko siendi.
Ah, haiwezekani.
Sikiliza baba, huko siendi.
Usende vipi?
Au siendi, wewe baba unataka kuzimu wewe. Unataka nipeleke kuzimu au?
Sikiza nikwambie, haiwezekani hata siku moja. Mimi nakwambia vipi? Huko unataka kwenda. Huko nataka kwenda baba wewe, mimi si baba sikubali hata.
Siendi kuna vipi? Au una lengo gani wewe? Hebu sikiliza nikwambie.